Mzee wa Kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, kama haendi unaenda mwenyewe.
Bwana, tumetazama Simba Day pamoja na Yanga Day. Simba imepoteza dhidi ya Polisi ya Kenya goli 1-0 dakika za jioni jioni, lakini Young Africans na wenyewe wakipoteza bao 2-1 dhidi ya Les Aigles du Congo siku ya jana. Shughuli ikawa imeharibika. Lakini sambamba na hilo kumekuwa na maoni mbalimbali ya wachambuzi na mashabiki. Mambo mengi yametokea, kauli nyingi zimezungumzwa. Tajiri wa Simba anasema pesa ziko benki, lakini vile vile Young Africans wakiahidi kumtambulisha mchezaji, lakini wakishindwa kufanya hivyo mashabiki wamekasirishwa. Lakini vile vile Ally Kamwe amezungumza kuhusiana na mechi yao ya kirafiki dhidi ya Les Aigles du Congo akisema kwamba walikubaliana wacheze mchezo wa kirafiki, lakini wamekaza na mwisho wa siku wamepoteza. Bwana, weekend imeendaje?
Kwa upande wangu mimi weekend naiona ilienda vibaya kabisa. Ilikuwa mbaya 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 bila maelezo. Kwa sababu uwezo ukasema maana yake ile ni tamasha. Uwezo ukasema eti umemwalika mtu aje acheze mechi ya kirafiki. Aje acheze mechi ya kirafiki kivipi? Wakati na yeye anataka kuona wachezaji wake, na wachezaji wale, yule ni mwalimu mpya ujue. Wanahitaji maana yake kupata namba. Leo uambie wacheze kirafiki, wachezaji wanaga hizo habari. Mimi niseme tu hatukujiandaa maana yake kushindana. Tumeleta timu ambayo maana yake imetuzidi kila kitu maana yake. Hilo ndo kosa la kwanza tulilolifanya. Tumeleta timu ambayo maana yake imetuzidi kila kitu. Kiuwezo, wana wachezaji ambao maana yake wana kemsi, umeshaona. Kwa hiyo ni kosa ambalo la kwetu sisi kuleta timu ambayo maana yake imetuzidi uwezo, umekuja kutuharibia shughuli. Maana shughuli ishaharibika pale. Shughuli maana yake kwa sababu la ni maana yake tunaenda kwenye dabi, tungekuwa tumeshinda kwenye tamasha letu, tunaenda kwenye dabi tukiwa wefua, ni maana yake Simba amepoteza. Na sisi tumepoteza. Kwa hiyo wote tunaenda ni maana yake vichwa chini. Tunaenda kwenye dabi tukiwa wote vichwa chini. Mimi kiukweli nimehuzunika kishenzi.
Bwana, umemwona yule mchezaji anaitwa Zemanga Soze?
Zemanga ni bonge la fundi, fundi kweli kweli yani, na kwa taarifa nilizokuwa nazo maana yake nasikia TRA walikuwa na mipango nayo wamemkosa. Nadhani maana yake wameshindwa kuvunja benki yani maana yake. Kwa hiyo sasa ukija ukiangalia Zemanga kitu ambacho alichotufanyia jana, aisee sio poa kabisa. Ametufanyia kitu kimoja kikubwa sana yani. Yule jamaa alistahili kucheza ligi hapa kabisa. Tena timu hii ya Simba na Yanga alikuwa anastahili kucheza. Yaani saizi kama matajiri saizi mpunga upo, pesa ipo. Basi saizi maana yake yule mtu yule pale yule anatakiwa tu hapa. Dirisha si bado liko wazi. Watu wasiweke hela benki. Benki zinafanya nini huko? Walete watu kama wale. Sisi tunataka wachezaji ambao maana yake ni utofauti, wanaonyesha vitu vitofauti. Umeona? Sio yani wachezaji wanakuja wanaruka ruka tu, hata hatuelewi wala nini. Yaani mimi kwa kifupi ni Yanga jana imenichefua. Imenichefua vibaya sana.
Imekuchafua?
Yaani vibaya sana yani. Yaani hata sikutarajia yani. Ndio amejifungia pale Uptown, maana yake ndio muda wote wanakuja kucheza mpira kama ule mpira mbovu kabisa ule. Mpira gani sasa ule? Yaani mpira mbovu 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 hata hautamani hata kuuangalia. Sasa si bora angeenda Kenya angechukua hata Bandari hapo angeleta hapo tukicheza nao tuwafunge angalau tupate hata furaha. Unaenda kulibeba timu likubwa, uwezo wa kulifunga huna. Wameniuzi kiukweli.
Unasema?
Wewe unaona kabisa hauko tayari, haujajiandaa vizuri. Unaendaje kumchukua timu likubwa linakuja kutaibisha kwenye shughuli yetu? Tunafungwa ni manake yani tunafungwa kama watoto wadogo na mpira mkubwa tumepigiwa.
Wewe bwana wewe.
Tumepigiwa mpira, si bora tungechukua hata Mbeya City tuje kucheza nao kwenye tamasha. Tumepigiwa mpira mkubwa mkubwa mkubwa. Yani jana kakole, yani mimi naona hata sikutamani hata leo kuvaa hata jezi. Nimenunua jezi yangu nimemwona nitundike tu. Sasa ni aibu, yani ni aibu. Kuna tamasha. Tamasha. Jamani, Simba la Yanga msituletee masiala sisi mashabiki. Haya matamasha sio sehemu ya kujaribu wachezaji. Haya matamasha manake yanaendana manake na kupata ushindi. Ndio furaha yetu sisi mashabiki. Inakuwaje mnaleta timu hapo mnafungwa kwenye haya matamasha? Haya matamasha ni kama ligi, ndio maana muona nawapongeza sana wale Wakongomani. Wamekuja wametuasha kweli, wametuonyesha ni wapi panapovuja.
Alafu walikuwa kama na uwezo kuongeza mabao mengi zaidi.
Wakatuonea huruma wale, si wangetufunga hata tano wakitaka.
Wale wanatuonea huruma. Yaani wao wameona tusije tukaharibu shughuli yao vibaya vibaya kabisa.
Akina Ikanga Lombo.
Tusije tukaharibu yani. Yaani kiukweli Mnyasa, katika siku ambayo manake nimekasirika, nimevurugwa ndo jana. Yaani nimekasirika mpaka nimevurugwa. Kwa sababu si huwa wanafikiriaga vipi? Si huwa wanatufikiria kweli sisi mashabiki? Sasa leo hii tunaenda kwenye mechi ya dabi manake tukiwa kuwa tumetoka kupoteza kwenye tamasha. Hata ile morali ile wachezaji sinakuwa ipo. Yaani mimi ninachojiuliza walifikiria nini kuileta timu ambayo ya daraja la juu? Mbona ile ni timu ambayo ya daraja la juu imekuja kutuonyesha manake usajili ndio usajili, ni usajili bado.
Peter Shalulile.
Ndio mchezaji kidogo ambao kanishawishi kidogo. Yaani ukizungumzia mchezaji ambao kidogo amenishawishi, huyo ndo amenishawishi.
Wengine wanasema bora mngebaki na Depu.
Hapana, mchezaji kama Peter Shalulile siwezi kumvunjia heshima kwa sababu ni mchezaji ambao yani mimi huwa nikiangalia kwenye mpira naangalia vitu vingi sana. Nikiangalia namna ambavyo anavyojua kukaa kwenye nafasi, namna jinsi ambavyo manake mikimbio yake, sema tumekosa manake namba 10. Na hivi ninavyoongea manake Engineer S, bosi mkubwa GSM, tunataka mtusajilie namba 10. Namba 10 hamna. Kama huyo Faisal mmemshindwa, basi muhakikishe manake Aziz Ki anarudi. Yaani dirisha kabla halijafungwa hili.
So walisema kwamba watatangaza namba 6.
Si huoni kila siku wamezoea siku tufanya kama watoto wadogo Nyasa. Kila siku watu tumekaa pale na Ally Kamwe alipokuwa manake yani akili zake si yani si zimefanyaje si. Kavaa kabisa na jezi namba 6. Mimi nikasema hapa leo hapa kuna surprise. Anamaliza huyo anaondoka mdogo mdogo akafikiria vile labda si I say. Hivyo kwani sisi wametuona watoto wadogo? Kila siku manake yani mtoto nitakuletea pipi, nitakuletea pipi, ndio namna ambavyo wanavyotuona. Msimu uliopita hivyo hivyo alitufanyia. Kuna surprise, kuna surprise, hamna cha surprise wala cha nini. Shughuli kaimisha. Msimu huu tena hivyo hivyo. Wasitufanye watoto wadogo. Wanaposema jambo manake jambo litimie. Sasa hiyo surprise hiyo kabla dirisha halijafungwa ni manake watuletee hiyo surprise ambayo walikuwa wamesema kabla dirisha halijafungwa. Tukienda na timu hii alafu tukaenda kutolewa katika michuano ya kimataifa, ujue tunaruka nao. Yaani tunaruka nao kabisa. Tukienda na timu hii, timu ina mapungufu. Wale jamaa jana wameshatuonyesha wapi wanapovuja. Wametuonyesha. Namba 10 hamna pale. Yule Peter Shalulile yule, ili umuone manake bora, anahitaji manake kutengenezewa nafasi. Huyo anahitaji awe na mtu kama vile Clatous Chama.
Chama Clatous.
Yeah. Ndio utamuona mzuri yule Peter Shalulile. Sasa kama tunaenda hivi tutakuja kukimbizana hapa.
Bwana, stories zimekuwa kubwa sana kwa Ibrahim Doumbia wa Simba.
Dumbia Simba.
Seka.
Dumbia Simba anahitaji maombi. Dumbia Simba. Nyasa Dumbia Simba anahitaji maombi makubwa sana. Ila mimi bado sijamkatia tamaa.
Doumbia anahitaji nini?
Anahitaji maombi makubwa sana. Ila mimi bado sijamkatia tamaa. Sababu mimi mpira sinaelewa. Yule atakuja kuwaziba watu midomo.
Kwa nini unasema Ibrahim Doumbia anahitaji maombi makubwa?
Ni kwa sababu manake watu hawamzungumzii kwa mazuri. Yaani ni watu wanamchukulia kama mchezaji wa kawaida. Kwangu mimi namuona mchezaji mkubwa sana. Ila watu wanamchukulia kama mchezaji wa kawaida, wanaona kama vile hawezi kuisaidia Simba kwa kitu chochote. Umeona? Lakini wachezaji kama wale wa staili hilo huwa wanafanya vitu vikubwa sana, afu wanawaziba watu midomo. Atakuja kuwaziba watu midomo yule Dumbia, yule tunaomsema saizi hapa. Atakuja kuwaziba watu midomo. Kwa hiyo mimi nahitaji, yani kitu ambacho ninachokiona manake wampe muda. Au wakiona kama maana yake hatoshi, basi wamletee backup. Isha bado liko wazi. Watafute backup yake walete, lakini yule pale mchezaji. Ila Simba yenyewe tu kwa sababu wana haraka naye.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa soka wanasema jezi za jana walizovaa Les Aigles du Congo ni kama zimewaponza Young Africans. Na jezi ambazo mlivyovaa nyinyi wakafikiri hii ni dabi, sasa ngoja tucheze, tujitume, hii ni dabi. Ndicho ambacho baadhi ya watu wanazungumza, na baadhi ya mashabiki wa Simba wakawa wanatamani kama leo wangepita Jangwani kuchimba dawa, ni kama wameshinda wao hivi.
Mashabiki wa Simba hiyo tabia nao waache. Tabia ni maana yake sasa hata timu nyingine ikishinda wanatamani kwenda kuchimba dawa Jangwani jamani. Ndio maana mimi nilisema pale Jangwani wazungushe mabati hata kama hawajengi.
Si jezi nyekundu
Ni kweli kwa sababu jezi nyekundu maana yake si ndio mnyama mnyamani?
zinafanana kabisa na zile za Simba za pre-season zile.
Inafanana.
Kwa hiyo ila waache hiyo tabia bwana, waache. Yaani hata kama kashinda mwingine wao hata jamani wao waende wakachimbe dawa. Ah jamani. Hebu muwe na huruma basi na sisi. Subirieni Jumatano. Maana kwa sababu Jumatano mimi najua kabisa Jumatano lazima mnatufunga. Nyie timu yenu bado iko vile vile haijavunjika wala nini. Hii mimi jinsi nilivyoiona kwa timu yangu, timu haina muunganiko, timu kocha mpya. Timu manake bado haina chemistry. Ah, Jumatano sidhani kama tunapona. Huo ni uhalisia yani. Jumatano tarehe 12 Simba ashindwe mwenyewe.
Simba ashindwe mwenyewe.
Ashindwe mwenyewe. Timu hamna muunganiko. Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano kama yule Kaijage yule, yule dogo nimemuelewa. Anajua. Umeshaona kuna baadhi ya Ukwasi huwezi kumzungumzia Ukwasi, si Mdasili, Duke Abuya.
Ya ukwasi.
Huwezi kuwazungumzia watu uwezo wao tunajua. Kuna baadhi ya wachezaji hao waliosajiliwa. Na kuna yule fullback yule si ndo Mzanzibari si yule alikuwa anacheza fullback. Yule naye dogo yule naye nimemuelewa naye dogo yalomo yamo.
Bwana, vipi kuhusiana na striker
Yule striker wa Libya ni wapi si yule?
Toure?
Toure. Ah, mule bado sijamuelewa. Bado anahitaji naye manake kuniziba mdomo. Bado sijamuelewa kabisa, yani yule ndo unaenda naye kabisa yule.
Naye anahitaji sana na maombi.
Ah, na yule naye kama Dumbi anahitaji maombi. Sasa sijui waende kwa Mwamposa au waende kwa nani? Wala inabidi waende kwa mzee wa upako.
Kwa hiyo pale mambo magumu.
Ah, kwa nani yule Tule.
Tule.
Hapana. Mimi bado sijamuelewa. Japo mimi na kaida moja, siwezi kumpima mchezaji kwa mechi moja. Ngoja tuone mechi zitavyokuja na jinsi ambavyo atapopata nafasi kwa mwalimu, lakini naona kabisa kama mwalimu ataenda manake kucheza na striker mmoja, yule mbao ndefu itamuhusu sana.
Bwana Selemani Mwalimu Gomez anarejea ndani ya klabu ya Simba na mambo yameshakuwa sawa, na Simba kupitia kwa afisa habari Ahmed Ally alisema kuna watu walienda kuchongea chongea maneno kule Morocco ili Selemani Mwalimu asicheze Simba, lakini Simba wamefanikiwa, wamemleta tena ndani ya klabu yao na rasmi sasa ni mchezaji wao.
Selemani Mwalimu kwanza kwa upande wake nadhani yeye ndo ana furaha zaidi kuliko hata mashabiki wa Simba, kuliko watu wote. Kwa sababu kwa kifupi, kwa mimi jinsi nikimwangalia manake yeye alikuwa atamani kwenda kucheza kurudi tena Wydad. Alikuwa atamani kabisa. Alikuwa anatamani aendelee kubaki pale Unyama Unyamani kwa sababu kwanza Unyama Unyamani ataenda kucheza klabu bingwa, mashindano ambayo makubwa.
Alafu anajitengenezea jina na heshima.
Alafu heshima na jina anajitengenezea kwa sababu Wydad kule nadhani alikuwa anaenda kukalia mbao ndefu. Alikuwa hana uwezo manake yani wa kusema kupambania namba kwa kule Wydad. Kwa hiyo kwa yeye kwake yeye kama yeye mchezaji ndo ana furaha zaidi kuliko hata mashabiki wa Simba. Umeona? Kuongezeka kwa Selemani Mwalimu ni nani hilo ni stuko kidogo kwa upande wetu. Ila sasa tunamkumbuka yule.
Nani alipeleka maneno alienda kuchongea chongea Morocco?
Wewe mimi kuna siku nilishasema hapo bwana, za ndani ndani kabisa Engineer Hersi na rais aliochaguliwa sasa hizi wa Wydad ni mabesti. Ni marafiki. Si niliongea hapo au nilikuwa sijafungua kodi?
Kwa hiyo aliyekuwa anachongea chongea maneno ni yeye.
Mimi siwezi kusema yeye kwa sababu sina uthibitisho, sio akanifuata. Ila mimi nimekwambia ni mabesti, ni marafiki.
Wasije wakafanyaje?
Wasije wakanifuata akaniambia tupe uthibitisho, yakawa mambo mengine.
Ile ni mabesi.
Ni marafiki. Hilo kama yeye anabisha, kama sio rafiki yake kweli abisha.
Kwa hiyo lakini manake Ahmed Ally alikuwa anamtaja yeye manake. Kwa namna
Sasa kama alikuwa anamtaja yeye Ahmed Ally ana ushahidi huyo. Mimi sina ushahidi. Kama yeye ndo aliochongea, ila mimi ninachofahamu Engineer Hersi na yule rais ambaye aliochaguliwa sasa hizi Wydad ni mabesti, ni mabesti kabisa.
marafiki
Wanapigana simu usiku na mchana.
wewe. Kwa hiyo manake tunaweza kusema kuna watu walikuwa wataki kabisa Selemani Mwalimu arejee ndani ya klabu ya Simba.
Sasa Selemani utamtakaje wakati Selemani katuharibia shughuli kule Zanzibar bwana? Wewe unamtakaje Selemani? Wewe unadhani saizi hapa maana kama hivyo ndo Dumbi anahitaji maombi. Unadhani saizi Simba anaenda na nani?
Alienda na Selemani.
Sasa Selemani utamtaka? Na kwa namna jinsi ambavyo Simba saizi ilivyo vile maana utamtaka Selemani?
Manake ni bomu linatengenezwa.
Yaani nakwambiaje? Yaani Selemani bora hata ni bwana jamaa wangekataa tu mazima mazima huko, wangeenda kukalia tamba ndefu huko Selemani. Umerudi huku balaa lingine tena umelirudisha. Si hatukusahau wewe, umeshatufanya kitu mbaya. Pale ni amani. Ushatufanyia balaa sisi. Kwa hiyo Selemani amerudi. Waja mimi siamini, maana sijaona kuna utambulisho.
Bwana, utambulisho kwa Simba Day, umemtambulisha pale.
Sikumuona.
Sari alitambulishwa pale kwa njia ya video moja kwa moja. Na yeye mwenyewe alikuwa anazungumza. Na hivi sasa tunavyozungumza yuko njiani anarejea Tanzania.
Basi balaa jipya limerudi. Balaa jipya limerudi.
Wewe bwana wewe.
Saizi Dumbi wakati anaombewa huku Selemani anafanya vitu vyake. Dumbia anapiga upako huku Selemani anafanya vitu vyake. Sasa Selemani anahitaji maombi. Selemani sikesha onyesha. Sasa anahitaji maombi Selemani. Selemani anahitaji maombi.
Selemani?
Anahitaji maombi Selemani. Wewe Sele? Sele anahitaji maombi. Sele anaweka.
Kwa hiyo Jumatano Selemani Mwalimu anaweza kuonekana pale mbele.
Hivyo nadhani Simba ataenda nani? Simba anakuwa mjinga. Amweke benchi Selemani. Sele anaenda kuanza pale. Dumbia anasubiri kwanza maombi. Dumbia sana anasubiria maombi ya kina mchungaji. Dumbia anasubiria maombi ya kina mchungaji. Ila Sele anaenda kuanza balaa lingine hilo.
Bwana, mechi ya Ngao ya Jamii unaionaje kwa upande wako?
Ni mechi ambayo itakuwa maana yake ina utofauti sana. Utofauti kwa sababu anasema utakuwa una utofauti. Japo mechi za Simba na Yanga kama tunavyojua maana yake huwa hazina, yani hazina maana yake mwelekeo, yani lolote, yani haijalishi timu iko vipi, timu mbovu vipi, timu nzuri vipi. Zina utofauti wake mechi za Simba Yanga. Ila tukiongelea kifootball ni mechi itakuwa ya aina fulani vitofauti kutokana na Simba wana kikosi chao, first 11 yao iko fresh kabisa, haijaguswa, haina mushkeli. Yanga wana kikosi chao cha msimu uliopita, lakini kwa asilimia kubwa wengi wamefanyaje? Wameondoka. Wana wachezaji kama takriban si 7 si nane, kitu kama hicho, yani si 7 si. Alafu hao wachezaji hao unakuta wametumika sana misimu karibia hii mitano yote iliyoisha wametumika. Kwa hiyo hata jana ukiangalia namna kina Mdasi walivyoingia, unaona namna anavyocheza Maxi, unaona kabisa kuwa kuna fault yani fulani, yani wachezaji yani wamechoka yani. Sio unaona? Kwa hiyo kwa namna yoyote itakapokuwa, kwa kivyo vyote vile tunatarajia manake maingizo mapya tu ndio akafanye kazi uwanjani.
Ikafanya kazi kwenye nani?
Sasa maingizo mapya, wachezaji hamna muunganiko, hamna chemistry, kwa hiyo kila mtu atacheza kivyake vyake, itakuwa ni tofauti. Simba itakuwa imeunganika. Kwa hiyo kama Simba itakuwa bora zaidi kabisa, itatuhukumu kupitia njia hiyo.
Bwana, mimi nikushukuru kwa kila la heri.
Asante.
Ibrahim Dumbia na Sheikh Chaula wanahitaji nini?
Maombi.
Maombi. Kwa hiyo endelea kufanya maombi.
Yani kina mchungaji anatakiwa kufanya kazi ya ziada, waombee. Mchungaji atatumika. Mimi nadhani yule wa kwetu tutamuita mzee wa upako au nani Mwamposa. Ila na imani Dumbia kina mchungaji watafanya kazi yao, wafanye maombi yani. Yule anahitaji maombi.